Mtazamaji wa Mwambela TV, wakati huu ambapo Watanzania wapo kwenye ibada ya mfungo wa Kwaresma pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhan, hapa ni jijini Tanga katika soko la Mlango wa Chuma, nafaka na vyakula vingine vimepanda bei, jambo linalolazimu wananchi kuomba msaada kwa serikali.
Mwezi wa Ramadhani zimekuwa zipo juu. Kwa mfano maharage yapo juu, mwanzo tulikuwa tunanunua maharage 1700, 1600, lakini kwa sasa maharage yamekuwa 2800, yamekuwa yani yako juu. Tambi pia zipo juu kwa bei ya 2800. Yaani kiujumla vyakula viko juu.
Sukari, ngano, viazi, bidhaa nyingi tu zimepanda. Kwa ujumla ni vyote viko juu. Na mwezi huu wa Ramadhani tulikuwa tunaomba serikali kama serikali watupe msaada, watupunguzie bei.
Samaki wamekuwa ni changamoto kidogo, ndio maana hata mfumo wa biashara umekuwa ni mgumu kwa sababu samaki ni ghali. Toka umeanza mfungo huu, samaki walikuwa washakata kabla mfungo kuanza, lakini mpaka mfungo umeingia, ugumu wa samaki umezidi zaidi kwa kutokana na bahari yenyewe ilivyo, upepo, vurugu vurugu za bahari nadhani unazijua, ndio maana ugumu umekuwa wa samaki wamepanda ghali. Kwa hiyo sio kama unapungua, unazidi. Yaani tutegemee labda mvua zitakaponyesha kidogo, kwa hali ya hewa kubadilika, tunaweza tutategemea samaki wanaweza wakashuka.
Maharage bei yake sasa hivi ndio inafumuka, ni sasa hivi ilikuwa 2600, 2500, lakini sasa hivi mpaka 2800 mpaka 2900 bei ya jumla. Kwa hiyo hapo kuja kuuza wewe ni 3000, 3000, 3200. Ili na wewe upate kidogo humo ndani. Maharage kwa kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, ndio maana vitu vinapanda, jua kali, umeona bwana. Huko mashambani bidhaa zinakufa. Sasa kwa hiyo lazima iwe hivi, umeona bwana. Lazima vitu vipande, umeona bwana, hususan kwa ajili ya mvua hamna, ukame mwingi, ndio maana vitu vinapanda kama hivyo. Sisi wenyewe inabidi tutunze vyanzo vya maji, watu wasikate miti hovyo, umeona bwana. Watu wasichimbe mito ovyo ovyo, umeona bwana. Na si binadamu wenyewe osu bwana, inabidi tufanye nini? Tutunze vyanzo vya maji, umeona bwana. Tutunze misitu, umeona bwana. Na hapo mvua ndio itapatikana, lakini lapo tutaharibu vyanzo vya maji, tutaharibu misitu, kwa hiyo itakuwa hali ni hii, haitobadilika.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa soko hili la Mlango wa Chuma, Hamza Mkemea, naye anaeleza zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Hamza Saidi Mkemea, ndio mwenyekiti wa soko hili la Mlango wa Chuma. Mwaka jana mwezi wa Ramadhani magimbi yalikuwepo mengi, tulikuwa tunauza mpaka fungu shilingi 2000 na shilingi 3000. Lakini mwaka huu magimbi gunia lile lenye ujazo ambao ni safleti ile wanatuuzia 160,000 mpaka 180,000. Sasa hivi yako juu, inategemea na uingiaji, kwa sababu tangu Ramadhani imeanza mpaka sasa hivi ndio yanaanza kuingia ingia, lakini ile Ramadhani ya kwanza tulinunua 180,000. Kwa hiyo Ramadhani ya pili mpaka ya tatu hii ya nne mpaka ya tano ndio yameanza kuingia ingia. Sasa hivi ndio unaweza ukakuta fungu la shilingi 2000 na 3000. Kabichi ambayo ilikuwa inauzwa kwa shilingi 1000 sasa hivi inauzwa mpaka shilingi 2000 sababu ya ukame. Kule wilaya ya Lushoto ndio inatuletea kabichi hapa. Kwa hiyo mwaka huu kabichi zimekuwa adimu. Unaweza ukawa leo bei nafuu, ukapata ukabidi uuze bei kubwa. Unauza bidhaa sasa upanga kuuza kwamba Kenya leo kreti imeuzwa kreti na ujazo wa kilo 30. Kwa hiyo inatakiwa hapo uuze shilingi 4,000. Kuna siku nyingine unainunua kwa bei ya jumla ya 25,000 na wewe inabidi ushushe. Kwa hiyo sisi tunauza bidhaa kutokana na biashara inavyoingia.